Bana, ukisikia mwaka mpya tunao, kiukweli mwaka mpya tunao, maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Ndo kwanza Januari mosi, ndo kwanza siku ya kwanza tumeanza kuihesabu kwenye ile kalenda ya siku 365 ya mwaka 2024. Basi mambo ni mengi huko mitandaoni kufuatia usajili mpya wa klabu ya Simba. Yes, wanalunyasi hawa kutokea Kariakoo. Basi nimepita katika mtandao wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter. Nimekutana na posti ya msemaji ofisa habari wa klabu ya Yanga ambaye ameweza kuachia posti katika mtandao huu, lakini posti hii imetafsiriwa tofauti na haijachukuliwa kwa uzuri na baadhi ya wadau ambao wamejitokeza na kucomment katika posti hiyo. Ally Kamwe ameachia posti muda mchache uliopita katika mtandao wa X ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Huyu Karamako wa Kizimkazi ni pendekezo la Bongozozo au ndiyo twende tu atamuona huko huko mazoezini? Wachambuzi mko kimya, hatujawazoea hivi. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuposti picha na caption yake akaandika kwamba mchambuzi Farhani akihangaika kutafuta takwimu za usajili mpya wa Makolo. Yes, kwa hivyo naomba nikupitishe kwenye comment katika mtandao wa X ambao zamani ukifahamika kama Twitter kwenye posti hii ya Ally Kamwe ili uweze kupata picha ni kwa namna gani watu wana makasiriko na ni mwanzo wa mwaka. Naam, posti hii imepata comment nyingi na naomba nikupitishe kwa haraka haraka. Naam, kuna huyu amesema unafuatilia usajili wa Simba kuliko Yanga. Lakini kuna huyu amesema Shehani, Mkude na Okra ni pendekezo la kocha ama makamu kaamua kusajili masela wake. Lakini pia kuna huyu amesema yaani wewe ndiye wa kumuita Benchika Bongozozo aliyechukua kombe mbele yenu, mwenye makombe makubwa kuliko Yanga yote na maisha yake yote. Kuna namna unaonekana una chuki, halafu inaondoa heshima yako kwa wafuasi wako. Yes, hiyo ni comment ya moja kati ya mdau wa soka. Lakini kuna comment pia hapa inasema mlevi wa Ghana ni pendekezo la yule tapeli wa Kiargentina au twende kazi. Yes, ni comment hizo watu wakipokea kwa makasiriko utani wa msemaji Ally Kamwe. Yes, kuna comment hapa pia inasema tuanze kwa Mkude, Konkon hadi Okra ni pendekezo au ndio vile unajizima data? Yes, comment ni nyingi na nyingi zikimwendea Okra. Yes, kuna huyu pia anasema kwani Okra ni pendekezo la kocha Gamondi? Naona jana aliulizwa hili swali ghafla akawa mkali kidogo. Yes, kuna huyu pia amesema we cheka alafu tukutane uwanjani. Lakini pia kuna huyu amesema semaji la 5G linapiga kwenye mshono tu dadadadek. Kuna huyu pia amesema Ali Wesi unaongelea Yanga hasa shobo za nini kama kusajili wamesajili wao sio wewe. Yes, tukiendelea kuzisoma comment hapa, kuna huyu amesema kumbe uko na Simba app kabisa, muonyeshe na shosti yako Pliva. Yes, kuna huyu amesema this is unethical and unprofessional kabisa, upumba sana. Yes, maneno makali kidogo. Yes, hayo ni baadhi ya Maoni na comments kwenye posti ya ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Je, utani ni mzuri katika soka au utani unaweza ukapelekea vita? Ningependa kufahamu wewe unauchukuliaje utani wa kisoka hasa kwa upande wa wasemaji. Tukiachia mbali mashabiki. Mashabiki utani ni mzuri kwa sababu ndio uhai wa mapenzi ya soka. Vile mnabishana ndio inawapa morali ya kwenda uwanjani kushabikia mpira, lakini kufuatilia pia. Je, kwa wasemaji imekaaje? Wasemaji, msemaji wa timu A na msemaji wa timu B wanapokuwa wanatupiana vijembe, maneno na utani fulani ambao kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona kabisa unamkwaza msemaji wa timu A au timu B. Kama hivi majuzi tuliweza kuona kulikuwa na vita ya maneno mtandaoni kati ya Ally Kamwe na Hemedi Ali. Yes, na tuliona ilifika sehemu ambayo sio nzuri na wakaivaa mpaka wadau wengine. Tuliona Haji Manara pia aliweza kuingilia kati ugomvi huo na mambo mengi yaliendelea. Je, ni sahihi kwa wasemaji wa timu kuwa wanataniana katika mwendelezo ambao pengine unaweza ukawa kikwazo kwa mmojawapo? Ningependa kufahamu katika uwanja wa comment hapo chini, wewe mwanafamilia wa Wispoti TV unaonaje? Je, utani kwa wasemaji ni sahihi au sio sahihi? Kila mmoja asimame kwenye majukumu ya kuisemea timu yake, asivuke mipaka, au ni mzuri kwa maana unachagiza na kufanya mpira uchangamke? Ningependa kufahamu pia na wewe maoni yako. Yes, kwa hivi sasa sina la ziada, ni kukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, bila kusahau kusubscribe, kwani ukifanya hivyo unajisajili kama mwanafamilia wa Wispoti TV. Na karibu twende sote katika safari hii ya mwaka 2024. Nikutakie kila la heri na Happy New Year.